Sugar Directorate, the former CEO of Sugar Directorate.
Na mtazamaji, na sasa tuelekee Kirinyaga ambapo serikali ya kaunti hiyo imeimarisha vita dhidi ya kusambaa kwa ugonjwa wa Kindupindu ambao umetambuliwa katika eneo bunge la Ndia. Kampeni hiyo inahusisha hamasisho kwa wakazi kupitia baraza, elimu ya afya shuleni na matangazo maalum katika vijiji na hata mijini kuwafahamisha wakazi kuhusu umuhimu wa kujilinda dhidi ya ugonjwa huo. Akizungumza wakati wa kikao cha kuhamasisha umma kilichoandaliwa katika chuo cha mafunzo ya ufundi kilichoko Ndia, waziri wa afya wa kaunti hiyo George Nakaroki amesema kuwa visa 7 vimeripotiwa mwezi huu katika maeneo bunge ya Gakaru na hata Ndia.
Kaĩ twarutire?
Gũkũ ndambĩrĩria gũtua ira kana iyo.
We have had cases of cholera in our county, and therefore we need to bring information to them so that they can be aware of what they should be expected to do. I want to mention and say that cholera has been in quite a number of counties in the country in the recent past, in the last 1 year. And Kirinyaga County, we have done a lot of awareness in our communities. And until last February is when we got a case or some few cases from Mwea. And we learned and we realized that there were important cases from our neighboring counties, because our neighboring counties have had cases of cholera. We have been able to identify the village which is the culprit, that is in Gasharu in Kirinyaga West. And also another case came from Kwavi in the same sub-county. Our county health, our county health department and the leadership of the community of health in the county, involving the public health officers and healthcare workers, all the way down to the community health promoters. They are out there now giving information to our population.
Wawili wameripotiwa kufariki.